Wangu siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Mimi nasafiri duniani pa kupumzika sipaoni, nilalapo niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Njia iwe wazi kuja kwako, vyote unipavyo kwa rehema. Malaika wako wanielekeze karibu zaidi Mungu wangu, na kwa nguvu zangu nikusifu, hata kwa huzuni niwe wako. Siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Na nyumbani mwa juu Baba yangu, zikikoma hapa siku zangu, na furaha niwe pamoja na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu unayeishi milele, Mungu mwenye pendo, lakini Mungu wewe mwenye neema, wewe Mungu ambaye unatushindia, lakini Mungu wewe ambaye unatupa kila tulicho nacho, wewe ambaye uliumba mbingu hata nchi, lakini ukaviumba vile vilivyoko vinavyoonekana hata vile visivyoonekana. Lakini Baba, wewe kwa mfanano wako na kwa kuwa ulikuwa kwa upendo wako na kabla ya kuwako kwa misingi ya ulimwengu, ulijua ya kwamba ungeliweza kuumba kiumbe ambacho kina mfanano wako kwa uhalisi, ambacho kiumbe hicho ni mwanadamu ambaye wewe pamoja na kumuumba ulimuumba kutawala kama sehemu ya kukusaidia wewe. Baba Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya siku hii mpya ambayo wewe umeifanya. Kwa hakika kila mmoja ambaye amekuja mahala hapa anayo furaha, lakini kwa kila mmoja ambaye amekuja mahala hapa anako kushangilia moyoni mwake, kwa maana Baba yako mengi ambayo umetuvusha nayo, ambayo Baba tuliyaona kama mabonde, lakini wakati mwingine tuliona ya kwamba tunapanda milima. Lakini kwa kuwa Baba ni saa nyingine na muda mwingine ambapo wewe unakwenda kujitwalia utukufu, hakika Baba tunaporudi hapa tunarudi tukishangilia, kwa sababu haya umeyafanya katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu Baba mwenye upendo, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii mpya ya leo ambayo ni Jumapili. Tazama kiko kibali ambacho umekitoa na kilipoonekana machoni petu. Baba, tumeacha kila kile ambacho tungeweza kuendelea nacho asubuhi ya leo. Tumetoka huku na huko na tumekuja ndani ya nyumba yako ili basi Baba tuweze kukufanyia ibada, tukutolee sifa, lakini Baba tukupe utukufu, kwa maana Baba haya yote wewe ndiyo ambayo unapendezwa kuketi kwayo. Tazama siku ya leo ambayo ni asubuhi nyingine, tunapokuja hapa tunakuja tukiwa nazo shukrani nyingi sana ndani ya mioyo yetu, kwa maana yako mengi ambayo umetenda katika maisha yetu. Lakini kubwa kupita yote ni pale tu ambapo tumeendelea kuwa wazima, tumeendelea kuwa na nguvu, lakini afya tele Baba imeendelea kudhihirika katika miili yetu, ijapokuwa inawezekana wengi wetu ama wengine miongoni mwetu tulioko hapa labda afya hizo zinalegalega, lakini Baba umetujalia nafasi ya kuweza kuja ili basi tuweze kusikia kile ambacho unakiandaa kwa ajili ya kanisa asubuhi ya leo. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya kazi njema ya wokovu ambayo ulianzisha mikononi mwa Yesu Kristo ulipoiweka. Tazama naye alipokuwa akiondoka hapo ulimwenguni aliacha mikononi mwa mitume mpaka hivi leo, basi kazi hii imeendelea kufanyika. Basi Baba, tunaposimama hapa asubuhi ya leo, tunaendelea kuombea vyombo vyetu vya mibaraka, kuanzia mpendwa mtume wetu mkuu, wale wote wenye mamlaka chini yake, hadi wapendwa kaka katika Kristo ambao tunaungana kwa pamoja kuhakikisha kazi hii inazidi kusonga mbele. Lakini asubuhi ya leo, kwa kuwa tumetoka huku na huko, tumekuja mahala hapa, basi tunaendelea kuwaombea wale wote wenye shida mbalimbali. Wako walio wagonjwa hawajiwezi, wengine wamelazwa mahospitalini, wengine majumbani, lakini inawezekana wengine wapo miongoni mwetu ndani ya kusanyiko lako. Basi Baba, asubuhi ya leo tunaomba uponyaji utokao kwako uweze kumtembelea kila mmoja mahala aliko, ili basi Baba sifa na utukufu vipate kuendelea kurudia wewe. Lakini pia Baba, asubuhi ya leo tunapokuja hapa, tunaendelea kuwaombea wale wote ambao wanapitia nyakati mbalimbali ambazo si nzuri katika maisha yao, aidha ni nyakati ngumu au wakati mwingine ni nyakati ambazo wamekata tamaa. Basi Baba, wengine Baba tunajua kwamba katika kipindi hiki wanapitia vipindi kama kufiwa, wengine wamepoteza wapendwa wao, lakini wengine katika kipindi hiki inawezekana wanauguza. Basi Baba, wote kwa pamoja endelea kutuganga mioyo yetu, ututibu. Lakini wale wote ambao wamepoteza tumaini, Baba endelea kufanyika kuwa msaada kwao, ukawe faraja. Lakini Baba uweze kuwavusha katika vipindi hivi walivyo navyo, ili siku nyingine warudi kwako wakusifu na kukuabudu, wajue ya kwamba wewe ni Mungu uliye mkuu, Mungu uliye mwenye uweza, lakini ambaye unatupitisha katika nyakati hizo ziwazo zote, ziwe ni nyakati ambazo ni za mawimbi mazito, nyakati ambazo tutaona ya kwamba ni gharika. Tujue ya kwamba kila tunapokutegemea wewe Baba hatutagarikishwa, lakini Baba hatutaanguka katika yale majaribu ambayo Baba tumekuwa tukiyapitia. Lakini asubuhi ya leo pia Baba tunaendelea kuiombea wale wote wapendwa kaka na dada katika Kristo ambao wanasimama maeneo tofauti tofauti ambako ziko madhabahu za neema. Basi Baba wasaidie kupitia neno lako, ili basi waweze kuendelea kulisikia na mataifa wapate kuendelea kukombolewa. Lakini Baba, tunapokwenda kuianza ibada hii, basi Baba, kwa kuwa ni wakati mwingine ambapo wewe mwenyewe umejitwalia utukufu, basi tunakuomba uweze kutufungua masikio yetu ya kiroho, macho yetu ya kiroho pia, ili tupate kusikia lile neno ambalo Kristo Roho wako anakwenda kuliambia kanisa.
Lakini zaidi ya yote Baba, jitwalie utukufu kupitia neno, ili basi Baba tuendelee kufarijiwa, lakini tuendelee kuona msaada kupitia neno hilo ambalo ulikwisha kuliweka juu ya kanisa. Mengi tunayo ya kuomba asubuhi hii, lakini kwa uchache wa hayo utusikie. Ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, nachukua nafasi hii ni kwa mara nyingine tena nawakaribisha nyumbani mwa Bwana, na ni kwenye ibada takatifu, ibada ya pili, ambapo niwaletee salamu za upendo pia kutoka kwa mpendwa mtume wetu wa eneo, lakini vile vile askofu wetu ambao nilionana nao muda mfupi kabla ya kuja kuianza ibada hii ya pili. Jumapili hii tunakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Zaburi, sura ni ile ya 130 na mstari ni wa 5 pamoja na wa 6, sehemu ya kwanza nitasoma. Nimemngoja Bwana, roho yangu imengoja, na neno lake nimelitumainia. Nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi. Kusanyiko tuketi, na tutakwenda katika vitabu vyetu vya nyimbo. Tutaimba wimbo nambari 20 fungu moja tu la kwanza, tunapojiandaa kusikiliza kile ambacho kimeandaliwa kwa ajili yetu kama mafundisho. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Ndugu zangu wapendwa sana, wana mpendwao na Mungu, kaka na dada katika Kristo, ni kwa mara nyingine tena niendelee kuchukua nafasi hii niungane nanyi kwa pamoja, nimshukuru Mungu kwa ajili yenu nyote, lakini kwa ajili yangu pia ambaye ametupa nafasi hii nyingine. Ni Jumapili mpya katika maisha yetu, lakini ikiwa ni Jumapili nyingine ya maajilio, tunasema kwamba ni juma la tatu la maajilio, tunapojiandaa kuelekea katika msimu wa sikukuu za Krismasi, lakini pamoja na kusherehekea mwaka mpya wa 2022. Jumapili ya leo tunakuja hapa kama ilivyo desturi yetu ya kuja kumfanyia ibada Mungu. Tunapokuja hapa si kwamba tunakuja kwa ajili tu ya kuhudhuria, ili basi wakati mwingine tuonekane ya kwamba tumehudhuria katika ibada. Rasha. Tunakuja hapa ili tuweze kumfanyia ibada Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe anapendezwa sisi tukiwa na maisha ya ibada. Na mara zote maisha yetu kama sisi wa Kristo, kama sisi wana wa Mungu ambao tumekwisha kumwamini na kumtegemea, ni maisha ambayo yanatakiwa tuishi katika ibada. Maisha yetu kwanza sisi wenyewe ni lazima yawe ibada, ili hata wengine walioko ndani ya kanisa na nje ya kanisa wakituona waseme kweli hawa ni watu ambao wamemwamini Kristo. Ukristo uko ndani yao. Tunapokuja katika ibada, kama nilivyotangulia kusema, ni ile tu Mungu mwenyewe namna ambavyo aliweza kuweka utaratibu ya kwamba mwamini kama mwamini ni lazima aweze kumfanyia Mungu ibada. Hii inadhihirisha na kuonyesha kwamba maisha yetu kuja katika ibada ni sehemu ya maisha tuliyo nayo. Kuja katika ibada hatuji ili tuonekane kwamba tumehudhuria, kwamba tukija katika ibada wako wenzetu ambao watatuona ya kwamba tunahudhuria mara kwa mara katika ibada. Tunapokwenda katika ibada si kwamba tunakuja ili labda mchungaji atuone ya kwamba tunahudhuria katika ibada kila mara. Na nimewahi kusikia wengine wanasema kwamba nahudhuria ibada mara kwa mara ili basi kama nikifa basi nisije nikakosa namna ama ka utaratibu ka namna ambavyo wataweza kunizika. Lakini maisha yetu kama maisha yetu hatutakiwi kuwaza kama watu ambao wanawaza kwa namna hiyo. Maisha yetu ya kuja katika ibada takatifu ni kwa ajili tu ya kujenga mahusiano yetu pamoja na Mungu. Hakuna kinginecho. Mahusiano yetu na Mungu yanajengeka, yanaimarishwa kupitia ibada za kila mara ambazo tunakuwa tunazifanya.
Zinapoitishwa ibada wakati mwingine za Jumapili kama hivi, ibada ya kwanza tulikuwa nayo muda mchache uliopita tumemaliza. Baadaye ibada ya pili kama hivi, baadaye tutakuwa na ibada labda za Jumatano, labda wengine ambao kule wanajumuika kwenye jumuiya na vinginevyo na vinginevyo, ambavyo kwa kadri ambavyo tunakuwa tukiitwa mwito wa ibada unapokuwa ukitolewa. Angalia haya yote yanapofanyika ama ibada zote zinapofanyika ni kwa ajili ya mtu ambaye tayari ameyatoa maisha yake kumwamini Kristo, kuyafuata yaliyo ya Kristo, kujenga uhusiano wake pamoja na Mungu. Hakuna kingine. Kuja katika ibada si kwamba tunakuja ili basi tuweze kuonekana kwamba tunahudhuria ibada, ili wakati mwingine basi tukikutana na wale ambao huwa tunajumuika nao wasituulize Jumapili mbona kuhudhuria. Hapana. Hayo huwa yanaweza kutokea kwamba tukakosa sehemu ya ibada, lakini kwa sababu wakati mwingine ambazo ni kubwa na maalum, hayo yapo katika maisha tuliyo nayo hapa duniani. Lakini maisha ya muamini kama muamini yanatakiwa kujawa na kiu. Yaani wakati mwingine ujione ya kwamba ukikosa ibada kuna kitu ambacho umepungukiwa. Leo kulikuwa na ratiba ya ibada, kulikuwa na ibada lakini sikuhudhuria. Kama haujafikia hatua ya kujiona ya kwamba kuna kitu ambacho kinapunguka ndani yako, bado mahusiano yako na Mungu yana shaka. Lakini mtu ambaye maisha yake tayari ibada ni kama sehemu ya maisha yake, mtu huyu mara nyingi sana anapokosa ibada huwa kuna hali ile ambayo inatokea kujiona kwamba kuna kitu ambacho amepungukiwa kweli kweli. Na ndiyo maana katika kipindi hiki ambacho tunaelekea mwishoni mwa mwaka, tumebakiza siku chache sana. Ukiangalia katika kalenda yetu leo ni tarehe 12. Ukihesabu siku zilizosalia ni siku ambazo ni chache, hazifiki siku hata 20. Zimekwisha kupungua, tuko kwenye siku kama 18 ama 19 ili tuweze kumaliza mwaka huu wa 2021. Lakini mwaka 2021 kwa tangu ulivyoanza, wakati mwingine tulimtanguliza Mungu, tukawa na mipango mbalimbali, tukamwomba Mungu ili tuweze kufanikiwa. Lakini 2021 inakwenda kuisha, wakati mwingine inawezekana tumefanikisha juu ya kile ambacho tulimwomba, ama wakati mwingine kile ambacho tulikitarajia na kukilenga bado hakikuwepo katika maisha yetu, hakikutokea. Lakini je, kama hicho ambacho tulimwomba Mungu hakikutokea, je, tunaondoa mahusiano yetu na Mungu? Tutaacha kumfanyia Mungu ibada? Bado katika hali zote ambazo tunazipitia, Mungu anabaki kuwa Mungu. Mungu anaendelea kujitwalia utukufu. Mungu tunaendelea kumpa nafasi ya kwanza kwa sababu yeye mwenyewe ndiye ambaye anatuwezesha kupitia nyakati na majira mbalimbali ambayo tunayapitia. Yawe ni ya kufanikisha, yawe ni ya kukosa yale ambayo tulimuomba. Mungu mwenyewe bado yupo kazini. Na ndiyo maana Mungu mwenyewe mara nyingi sana anapokuwa akitekeleza ahadi zake ambazo ameziahidi kwa ulimwengu, watu tulio wengi tunaweza tukaona ya kwamba Mungu amechelewa. Mbona haitokei kwa wakati huu? Tuko katika wakati wa kutarajia kurudi kwa Kristo. Mbona arudi katika majira haya? Anasubiri wakati upi? Lakini yote haya yatawezekana pale tu ambapo tutaendelea kubaki kuwa waaminifu, kuendelea kumfanyia Mungu ibada, kuendelea kuyaishi maisha ambayo ni sawa sawa na Mkristo ambavyo anatakiwa kuishi katika maisha yetu tunayoyaishi. Jumapili ya leo tunapokuja hapa, niendelee kuwakumbusha pia, kipindi hiki cha mwisho wa mwaka ni kipindi ambacho nilikuwa nikipiga hesabu kidogo ya ibada ambazo tumebakisha kwenye ratiba yetu ya kanisa. Ukiachilia ibada, ukiachia mbali ibada ya leo, ukiangalia mbeleni kwenye kalenda yetu ya kanisa tunazo ibada bado 5 tu. Lakini katika ibada hizo 5, kitu ambacho ni cha ajabu sana, nilikuwa nikiangalia, tukisema ibada 5 zinaonekana kuwa ni nyingi. Lakini ibada ambayo ni ya Jumapili tumebakisha ibada moja. Tukija hapa Jumapili ijayo tarehe 19, ni kwamba kwa mwaka 2020 ni ibada ya Jumapili, tutasema ni ibada Jumapili ya mwisho kabisa kwa mwaka wa 2021 sisi kuhudhuria mahala hapa kwa siku ambayo ni ya Jumapili. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba ni muda mchache ambao tumeubakisha. Lakini sasa muda mchache ambao tumeubakisha katika majira haya ya mwaka ambao Mungu mwenyewe ametupa, tunautumia kufanya nini? Inatakiwa tutambue majira haya ambayo tumeyabakisha ni vyema kabisa na ni vizuri sana tukawa sasa ni wa kuendelea kuyajenga mahusiano yetu na Mungu, lakini kutumia msimu huu kama msimu wa kuendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya yale mengi ambayo ameyafanya katika maisha yetu. Lakini pia kwa mwaka 2021 tunapoelekea mwishoni, yako mambo mengi ambayo inawezekana tulitarajia, lakini hata kama bado hayajawepo katika maisha yetu, bado tunaendelea kumtegemea Mungu na kumwamini yeye ambaye bado ni mwaminifu, bado kupitia maombi tunayoyaomba yeye mwenyewe ameahidia kwamba ataweza kututimizia. Jumapili ya leo neno ambalo tunalipokea, neno ambalo natoka katika kitabu cha Zaburi ya Daudi. Daudi anapoandika Zaburi hii ya 130 Mstari wa 5 pamoja na ule wa 6 ni maneno ambayo yanaonyesha namna gani anasema ya kwamba amemngoja Bwana. Roho yangu imemngoja Bwana na neno lake nimelitumainia. Nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi. Ni maneno ambayo yanaonyesha kipindi fulani ambacho ni cha kutarajia. Namna ambavyo katika Zaburi ya 130 ukisoma yote inaonekana ni kama mtu ambaye alikuwa ni mwenye dhambi, lakini wakati fulani sasa ametambua rehema za Mungu, anakwenda mbele za Mungu kwa ajili ya toba, lakini sasa anafikia kipindi ambacho baada ya kujinyenyekeza mbele za Mungu anasubiria kitu fulani ambacho anakingoja. Katika mstari wa 6 anasema ya kwamba nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi. Katika kipindi tulicho nacho ni kipindi cha maajilio. Tunapozungumza maajilio katika kanisa jipya la kimitume ni kipindi ambacho tunasema kwa lugha ambayo ni nyepesi kusema maajilio inatokana na Kiswahili cha kawaida tu kwamba tunatarajia, tunategemea. Kuna kitu ambacho sisi kama Wakristo leo hii, Wakristo wa sasa tunakitarajia ambacho ni ahadi. Ahadi hiyo ambayo Kristo yeye mwenyewe amekwisha kuiweka kwa kanisa, ambayo ni ya kurudi kwake. Lakini kipindi hicho cha kutarajia, tunapokaa kwenye kipindi cha kutarajia, tunatarajia nini kama kanisa? Yesu Kristo wakati majira fulani anaondoka hapo ulimwenguni, tunaangalia iko ahadi ambayo aliiacha juu ya kanisa. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Yohana sura ile ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3, unakutana sehemu ya ahadi ambayo ni kubwa sana, ambayo Kristo anasema ya kwamba anakwenda kuiandalia kanisa, ama yuko anaitayarisha, na itakapokuwa tayari basi wale wote ambao ni wake basi wanaiendea hiyo ahadi. Tusikilize, anasema hivi. Ukisoma Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3, anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Haya ni maneno ya Yesu Kristo wakati anawaambia makutano, wakati ule sasa anawaaga. Anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao. Makao hayo si machache bali ni mengi. Na kama sio hivyo, yani kwa maana ya kwamba kama hayo makao yasingelikuwepo, basi ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Lakini katika mstari wa 3 anasema basi mimi nikienda kuandalia mahali nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili ninyi mlipo, ili mimi nilipo na ninyi mfate kuwepo. Ahadi ya kanisa. Anakwenda kuandaa mahali, anakwenda kuandaa makao. Lakini anasisitiza kama hiyo sehemu basi isingelikuwepo, Kristo wala asingepoteza muda kutuambia. Angelikuwa ni mwenye kuondoka basi tu, kwa sababu hakuna nafasi hiyo ambayo amekwenda kuiandaa, basi inawezekana hata kurudi hiyo ahadi asingeitoa. Sasa kama kanisa ndiyo ahadi ambayo sisi kama leo hii tunaendelea kubaki kuwa waaminifu kwa Kristo, ambayo tunaitarajia kuyafuata yaliyo ya Kristo ambayo yanafundishwa kupitia neno lake. Na ndiyo maana tunapokuja katika ibada kupitia neno, Mungu huwa anapenda kusema na sisi. Wako watu wengi ambao wanawaza tunapokuja katika ibada tunakutana na Mungu kwa namna gani? Mungu anasema na sisi kwa staili ipi? Mbona wakati mwingine Mungu hatushuhudia akizungumza? Mungu anazungumza na sisi kupitia neno la ubiri. Wako wengine ambao wanasema ya kwamba ninapokwenda kanisani, nikienda kanisani nikaimba, nikasifu, ni sehemu ya wewe mwenyewe, ni kwamba unamsifu Mungu, kwa sababu Mungu anapenda kuketi katika sifa. Tunapoimba tunamsifu Mungu, ni utaratibu. Tunapokuja kanisani tukatoa sadaka ni kwa faida yetu sisi, kwa sababu sehemu ya kutoa sadaka anasema ya kwamba tunapotoa ni kwa sababu sisi tunatarajia ambacho kitu ambacho ni baraka. Tunategemea kubarikiwa. Wala hatutegemei ya kwamba tunapotoa sadaka labda za fedha ili tupate fedha zaidi. Kanisa hatuligeuzi sehemu ambayo tunasema ya kwamba ni wale watu ambao wapo katika vikoba, kwamba tukitoa pesa tutapata pesa. Hapana. Tunamtolea Mungu sadaka ili tuweze kubarikiwa. Kwa hiyo tunaona katika sehemu ya sadaka si kwamba tunakuja kumsikiliza Mungu, si kwamba tunakuja kumsifu Mungu, si kwamba Mungu yeye ndiko anakosema na sisi. La hasha. Hayo ni mambo ambayo alikwisha kuyaweka, ni utaratibu upo ambao kila ambaye anamwamini akisha kufuata basi hayo yote yapo katika sehemu ya maisha yake. Lakini angalia Yesu Kristo huyo ambaye tunatarajia, kanisa analiambia atarudi kwa utaratibu upi? Ni utaratibu gani ambao atautumia? Haya ambayo tunatarajia, Kristo sasa tunamtarajia atarudi. Atakaporudi, atarudi kwa utaratibu upi? Ameshasema anakwenda kuandaa mahali. Amesema anakwenda kuandaa makao ili alipo yeye na sisi tupate kuwepo. Lakini ngoja tuangalie Kristo huyu atarudi kwa namna gani? Tukienda pia katika Biblia, Mtume Paulo analiambia kanisa lililoko kule Tesalonike. Ukisoma sura ya 4 mstari wa 15 mpaka 18 anasema, kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Katika mstari wa 18 anasema, basi farihianeni kwa maneno haya. Angalia hapa sasa, tumekuja kusikia Kristo atarudi, lakini utaratibu ambao atarudi nao, kumbe tunaangalia kuna watu ambao watakuwa wamelala katika mauti. Sisi tulio hai katika kumpokea Kristo, utaratibu wa kurudi lazima ya kwamba hatutamtangulia. Lakini anasema ya kwamba Kristo atakapokuwa anarudi atashuka kutoka mbinguni. Sasa huo ni utaratibu wa kurudi. Anaposhuka kutoka mbinguni, anashuka lakini pamoja na mwaliko wa sauti ya malaika mkuu. Anasema ya kwamba na sauti ya malaika mkuu. Na anasema ya kwamba parapanda ya Mungu italia, nao waliokufa. Si kwamba waliokufa tu, waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Huu ni utaratibu wa namna ambavyo Kristo atarudi kwa ajili ya kulinyakua kanisa. Si kwa sababu, si kwamba anarudi kwa kila mmoja. Anarudi kwa ajili kwanza, anasema kwa waliokufa katika Kristo. Hao ndio ambao watafufuliwa kwanza. Lakini anasema sisi ambao sasa tutakuwa hai, kama ni wakati labda ni leo, ni kesho, kama sisi tulio hai, kama tutakuwa hai hivi, anasema tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki hewani, na hiyo tutakuwa na Bwana pamoja naye mpaka milele yote. Huu ni utaratibu ambao kama kanisa tunaungojea. Katika maajilio haya ndiyo tunayangojea. Leo hii tunaposema kwamba tuna majuma manne mwishoni mwa mwaka ya maajilio, tunapojiandaa kuelekea kipindi cha sikukuu, wako wengine wanaosema tunajiandaa na msimu wa Krismasi. Ni sawa tunaposema hivyo. Lakini katika kanisa, maana ya maajilio tunakuwa tukijiandaa na kujiliwa kwa Kristo, Kristo ambapo atarudi kwa ajili ya kulichukua kanisa. Tunapokwenda katika kukumbuka kuzaliwa kwa Kristo, tunatumia kipindi hicho kama sehemu ya kukumbuka yale ambayo yanalipasa kanisa. Na ndiyo maana utaangalia mwishoni mwa mwezi wa 11 tunaanza juma la kwanza la maajilio. Mwanzoni mwa mwezi wa 12 juma la pili. Tunaenda sasa hivi katikati juma la tatu. Jumapili ni juma la nne. Na ndiyo maana nimesema ya kwamba tunayo Jumapili moja. Kwa maana kwamba katika Jumapili hizo nne za maajilio, mambo ambayo tunayotarajia ni hayo ambayo tunafundishwa. Wala sisi hatupo kwa ajili kwamba siku hiyo kwamba tunajiandaa, tutakula sana, tutakunywa sana, tutacheza sana. Rasha, hayo yapo na yameendelea kuwepo kwa sababu desturi yetu ya kusherehekea sikukuu. Lakini kama waamini wa Kristo, mambo ambayo tunayo kama sisi ni kuendelea kujiandaa kwa sababu kuko kutarajia kurudi kwa huyo Kristo. Mtunzi wa Zaburi, angalia katika mstari wa 30, 130, sura ya 130, mstari wa 5 na wa 6 anasema, ukiangalia haya maneno katika mstari mmoja mmoja anasema, nimemngojea Bwana, roho yangu imemungoja. Anasema juu ya roho kumungoja Bwana na si mwili, kwa sababu mwili unao udhaifu wake. Na ndio maana Yesu Kristo akifundisha makutano katika kitabu cha Mathayo anasema ya kwamba roho ii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Sasa kama mwili ni dhaifu, angalia na mtunzi wa Zaburi anasema ya kwamba roho yangu inamngoja Bwana. Sisi roho zetu, kutoka ndani ya roho zetu, tunao utiari wa kumngoja Bwana. Tunao utiari wa kuendelea kuishi katika kipindi cha kutarajia tukiamini, kwa sababu imani mara nyingi sana tunaitunza ndani ya mioyo yetu. Tuko na utayari wa kutarajia. Lakini angalia namna ambavyo roho inavyomngoja Bwana, si kwa habari ya mwili. Mwili unaweza ukafanya mambo ambayo ni ya mwili. Na ndio maana Mtume Paulo wakati akiandika kanisa la Korinto wakati fulani alisema ya kwamba maisha ya mwili hayapaswi kufanana na maisha ambayo ni ya rohoni. Mwili unayo mambo yake, lakini roho bado inayo mambo yake. Wakati mwingine inawezekana tunaanguka katika mambo ambayo ni ya mwili, mambo ambayo ni ya dhambi katika mwili. Lakini roho bado haiko katika kupenda kile ambacho tumekitenda kama dhambi, kama uasi. Na ndio maana tunaporudi mbele za Bwana tukatubu, tunatubu kwa ajili ya kujiandaa kukombolewa roho zetu. Na ndio maana katika kitabu cha Ufunuo anasema ya kwamba wakati ule Bwana atakapokuwa amerudi, watu watakapofufuliwa watavikwa miili mipya isiyokuwa na ya kuharibika. Kumbe sio miili hii tulio nayo kwa sasa. Miili tulio nayo kwa sasa ni miili ambayo ni ya kuharibika. Kwa hiyo kumbe chenye thamani katika maisha yetu ni roho. Ndio maana roho zetu ndizo ambazo zinatakiwa kuendelea kumngoja Bwana kuliko chochote kile. Lakini kuendelea, anasema ya kwamba anaendelea kulitumaini neno. Neno lake nimelitumainia.
Kupitia neno lake ni Mungu mwenyewe anazungumza na sisi. Neno lake limebeba ahadi. Neno lake ni amini, lakini pamoja na kweli. Ndiyo maana katika nyakati tofauti tofauti wako watu wengi ambao walimtumaini Mungu kupitia maneno yale ambayo aliweza kuyazungumza. Mungu aliweza kuyatoa kama ahadi kwa ulimwengu na aliweza kutimilika. Tunakumbuka majira fulani wakati kipindi hicho cha kabla ya Kristo kuja hapo ulimwenguni, Mungu mwenyewe kupitia vinywa vya nabii Isaya na wengine na wengine aliweza kuzungumza juu ya ujio wa habari za Kristo. Lakini angalia, wakati ambapo ulikuwa umewadia, wakati uliotimilika, Kristo aliweza kuja kwa ulimwengu. Ni kwa sababu tu ilikuwa kwa ahadi. Lakini leo hii ukiwaambia watu wengi ya kwamba kuna mambo ambayo Mungu katika maisha yetu ametuandalia, watu walio wengi wanasema ya kwamba sasa kama ameandaa, si bora tu akayatimiza sasa hivi, kwa sababu maisha haya hatujui kesho kuna nini. Watu walio wengi wamepoteza tumaini, wamekuwa ni wenye kukata tamaa. Hawaamini tena katika maisha hayo ya Ukristo, hawaamini katika neno. Ndio maana majuma kadhaa yaliyopita niweza kufundisha juu ya watu ambao wanaishi katika kutarajia yale ambayo ni ya kuona kuliko kusikia. Yesu Kristo akamwambia Tomaso ya kwamba ni heri wewe umeona ukaamini, lakini heri wale ambao wewe umeona ukaamini, lakini heri wale ambao wamesikia hata pasipo kuona. Kanisa la hivi sasa mara nyingi sana linataka kwa kuona. Lakini angalia, mtunzi wa Zaburi anasema ya kwamba yeye mwenyewe amelitumainia neno lake. Mtunzi wa Zaburi inawezekana katika kuandika angesema ya kwamba ametumaini kuona yale ambayo Mungu anayatenda. Anasema ya kwamba analiamini neno lake. Kwa sababu anajua katika neno iko amini, lakini iko pamoja na kweli ambayo imebebwa ndani ya neno hilo. Lakini katika mstari wa 6 angalia anapomalizia anasema ya kwamba nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi. Mara nyingi sana tunajua ya kwamba wale watu ambao ni walinzi, wakati mwingine ambapo wanalinda katika majira ya usiku, mara nyingi sana wao wanapokuwa wakilinda, inawezekana sisi ambao labda hiyo kazi hatufanyi au hatujawahi kupata uzoefu kwa wao ambao wanaifanya, kwamba ni kwa namna gani wanaokutana nayo wakati wa majira ya usiku, ni mambo ambayo ni mengi. Wanakutana hatari ni ambazo ni nyingi. Na wakati huo wa majira ya usiku, wengine wanasema kwamba ni usiku mara nyingi sana huwa ni urefu kuliko mchana. Wao wenyewe wanajua. Lakini haya yote wanapokuwa wakiyapitia usiku, huwa mara nyingi sana katika malindo yao huwa wanatamani sana kucha asubuhi, ili basi ile imani yao ya kwamba sasa asubuhi ndiko kunako usalama, majira ya mchana ndiko kunako usalama, basi yaweze kuwapo kama vile ambavyo wanategemea. Mtunzi wa Zaburi anasema ya kwamba ninaendelea kumungoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi. Je, sisi mioyo yetu bado inayo shauku ya kuendelea kumungoja Bwana kwa namna hiyo? Ama tuko wakati mwingine tunakutana na mambo ambayo wakati mwingine yanatuondoa katika msimamo wa imani zetu. Jumatano tulipokuwa hapa tuliweza kuwa na somo ambalo liliweza kutukutanisha na mfano mmoja wa kipindi kile cha Abrahamu pamoja na mkewe Sara, kwa namna ambavyo Mungu mwenyewe alikuwa ametoa ahadi ya kwamba wangeweza kumpata mtoto, na mtoto yule Biblia inasema kwamba ni mtoto ambaye walikuwa wameahidiwa. Tunaweza tukamuita mtoto wa ahadi, Isaka. Lakini pamoja na kupewa ahadi ile kwamba yangelifika majira fulani ambapo wangelipata mtoto, ilifikia wakati katika taraja hilo, katika kutarajia huko, miongoni mwao mmoja wapo ambaye ni Sara, tumaini lile ambalo lilikuwa limewekwa na ambalo walikuwa wakilitumainia liliweza kuondoka ndani yake. Akaona ya kwamba sasa imefika majira haya, hiki kitu hakiwezekani. Kweli sasa hivi umri wa uzee miaka 70 kwenda 80 labda 90, kweli inawezekanaje mimi nitaweza kubeba mimba na kumzaa mtoto huyo Mungu ambaye ameahidia? Kwake ikaonekana ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani kabisa. Sara anakata tamaa. Tunaangalia kisa hiki katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 16. Sara anakata tamaa, na kwa sababu Sara alikokuwa akiishi, kama tunavyojua, walikuwa na watumishi ambao ni ndani ya nyumba, wasaidizi wa kike wengi tu, lakini tungetumia lugha ya sasa tungeweza kusema ya kwamba walikuwa na house girl. Kitu ambacho nafikiri katika desturi ya sasa hivi nadhani kitu hakiwezi kikafanyika, ni kitu ambacho ni cha ajabu sana. Sara akamwambia Ibrahimu ya kwamba basi aweze kumchukua, na mimi nitumie maneno ya kisasa kwamba amchukue house girl basi aweze kuwepo na Ibrahimu ili basi kupitia yeye ajipatie mtoto. Sara aliamini kupitia huyo mtumishi wake ama mjakazi wake wa ndani angeweza kupata mtoto yule ambaye ni wa ahadi. Kwa maana ya kwamba unaona Sara sasa anaanza kuongeza akili zake yeye mwenyewe za namna gani Mungu atimize ile ahadi. Basi Biblia inatuambia kwamba Sara akamchukua Hajiri, basi akampatia Ibrahimu, na kupitia huyo Hajiri wakampata mtoto ambaye alijulikana kwa jina la Ishmaeli. Lakini bado Mungu anazungumza nao, anasema ya kwamba bado.
Yuko yule mtoto wa agano ambaye angetakiwa kupatikana kupitia Sara. Na umri ulipokuwa umefikia ambao ulikuwa si wa kutegemea wala wa kutarajiwa, basi akapatikana Isaka katika umri wake wa uzee, umri wa Sara ukiwa ni umri wa uzee. Angalia, hii ilikuwa ni sehemu ya ahadi ya Bwana kwa namna ambavyo iliweza kutimilika. Lakini hapa katikati tunaona kwamba aliweza kukutana na mambo mengi ambayo yalikuwa ni mawimbi ya kumkatisha tamaa. Leo hii tulioko ndani ya kanisa, nimeweza kusema ya kwamba tupo katika kipindi ambacho tunatarajia, kipindi ambacho tunakumbuka, tunaenda kukumbuka kuzaliwa kwa Kristo. Lakini katika kukumbuka kuzaliwa kwa Kristo tuko katika kutarajia kurudi kwa Kristo. Lakini je, sisi tulioko ndani ya kanisa tunaweza kuendelea kumngoja Bwana kama ambavyo ameweza kuzungumza katika mstari wa 6, kama vile walinzi ambavyo wanaingoja asubuhi? Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Basi nitapenda tuimbe wimbo wa 20 fungu lile la pili, lakini nitamkaribisha Shemasi pia naye aweze kufika hapa atuhudumie hata kwa ufupi. Nipe
nguvu pia za kusaidia moyo wangu ulikufa wewe, wokovu nipewe na kupenda wewe Bwana wangu. Asante ndugu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuiona siku ya leo, lakini pia ninayo furaha kuongezea machache katika somo letu la leo. Wapendwa ndugu, kaka na dada katika Kristo, niseme kwamba ninafarijika ninapoona bado tuko pamoja katika safari yetu hii ya maisha ya hapa duniani. Waweza kujiuliza kwamba kwa nini naita safari katika maisha ambayo tuko nayo hapa duniani ni maisha ambayo niyafananishe na safari ya wana wa Israeli. Tunaona wana wa Israeli walipokuwa wakielekea Kanaani walikuwa wako katika safari, lakini safari ambayo ilikuwa imeambatana, ambayo ilikuwa ni kama maisha ya kila siku. Sio kwamba kila siku walikuwa wakitembea kuelekea Kanaani. Zipo vipindi ambavyo walikuwa wakisafiri na vipo vipindi ambavyo walikuwa wakikaa, wakitulia sehemu kwa ajili ya kupumzika, wakiishi maisha ya kawaida. Na ndio maana tunaweza kuona kwamba waliweza kumaliza miaka mingi katika hiyo safari yao. Basi katika maisha ambayo tuko nayo ya hapa duniani, tunaona safari yetu inayo mambo mengi. Wana wa Israeli wao safari yao ilikuwa ni safari ya miguu. Kwa maana safari ya miguu ni mfano halisi au mfano mzuri wa maisha ambayo tuko nayo. Katika safari ya miguu kuna watu ambao wana nguvu kidogo, kuna watu ambao hawana afya kabisa, kuna watu wenye afya. Sasa kutokana na utofauti wa watu hawa, utakuta watu wengine wamechoshwa na safari, wengine wamekata tamaa na hiyo safari, wengine hawana habari kabisa na hiyo safari kutokana na kwamba ni wavivu wa kutembea na miguu. Ndiyo maisha yetu ya kila siku ambayo tuko nayo. Kwamba katika maisha ya ufuasi wa Yesu Kristo kuna watu ambao wameshachoka kwa sababu wanaona ahadi ya Kristo haitimilizwi kwa wakati ambao wanaofikiria wao. Chombo chetu cha Baraka alipokuwa hapa kuhani ameweza kuzungumzia habari ya Ibrahimu na Sarai au Sara. Tunaona Sara aliweza kukata tamaa baada ya kuona kwamba muda ambaye aliufikiria yeye kwamba ataweza kumpata mtoto ambaye ilikuwa ni ahadi ya Mungu umepita. Lakini muda wa Mungu ulikuja fika. Ule ulikuwa ni muda ambao alikuwa akiufikiria yeye. Basi akaweza kukata tamaa. Ndiyo maisha yetu ya ubinadamu. Tunaweza kwamba Yesu Kristo huenda kwa sababu alisema atakuja upesi, basi atakuja kwa kipindi hiki. Kwa sababu tunaona kwamba tumeongezea ni miaka mingi imepita, basi watu wamekwisha kukata tamaa na kusema kwamba hii ahadi haitotimilika, Yesu hatokuja. Kwa ina maana hiyo, katika safari ambayo tuko nayo, watu wamekata tamaa, wengine wamekaa, wengine wamepumzika, wengine wanadiriki kusema kwamba Ukusomeleza muno noja kukora Mungu omuliso. Ndiyo maneno ya watu ambao wamekwisha kukata tamaa. Lakini furaha niliyo nayo ni kwamba tukiwa kama wana mitume bado tunazo nguvu, bado tunayo nia ya kuendelea kupambana, ya kuendelea kuingojea ahadi ya Kristo. Bado tuko katika safari, tunaendelea kupanda milima, tunaendelea kushuka mabonde, tukiwa nalo tumaini kwamba Yesu Kristo atakaporudi ataweza kututoa. Lakini pia furaha ambayo niko nayo kwamba mtume wetu leo anatukumbusha juu ya lile tumaini letu katika safari yetu kwamba roho yangu inamngoja Bwana. Wapendwa ndugu kaka na dada katika Kristo, Biblia inatuambia kwamba imani inaweza kuhamisha milima. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu imani ni nia. Penye nia tumezoea kwamba penye nia pana njia. Kama una nia na kitu, hata kama kiko juu ya mlima, hautouchukulia ule mlima kama ni mlima mrefu. Utaupanda kwa nia moja. Kama tunamngojea Yesu, hatutojali ni mangapi tunapitia. Hatutojali ni magumu gani tunapitia katika safari yetu ya kumngoja Yesu. Bali tutakuwa tunafarijiwa na neno ya kwamba roho yangu inamngoja Bwana. Katika kipindi hiki cha Majilio, watu wengi wanakitumia kama tu kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kuzaliwa kwa Mwokozi. Lakini kama wana mitume bado tunaendelea kukumbushwa kwamba sisi kipindi hiki sio kipindi cha kukumbuka tu kuzaliwa kwa Yesu Kristo, bali ni kipindi cha kuendelea kukumbushwa kwamba tupo katika kumngojea Bwana. Yeye ambaye alienda kutuandalia makao atarudi kutuchukua, ndiyo ahadi yake. Na kwa sababu hiyo tunajihimu kila siku kuja katika nyumba ya Bwana ili tuweze kuendelea kulipokea neno, ili kupitia neno hilo liweze kutukumbusha ni mambo gani tunatakiwa kufanya, lakini pia liweze kututia moyo na kututia nia. Tuendelee kupata nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wetu, ili tuendelee kujongea mbele zake Mungu, lakini pia kuendelea kuwa na nguvu katika safari yetu ya kumngoja Kristo. Wapendwa, tukiyashika hayo, Bwana atubariki sasa na hata milele. Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa, kaka katika Kristo, nimefarijika sana kwa mafundisho ambayo ameongezea shemasi wetu alipokuwa hapa. Amefananisha maisha tuliyo nayo ni sawasawa tu na safari. Mtu aliyeko safarini, safari wakati mwingine kama ina milima, wakati mwingine ina mabonde, labda wakati mwingine unasafiri labda kutoka hapa katembea, labda tuchukulie mfano tu, katembea kwa moja katika desturi za hivi karibuni inaonekana ni kitu ambacho cha ajabu. Katembea hapa labda unaenda labda sehemu mji hapa jirani wa Murushaka, njiani kuna milima, utakutana mabonde, labda wakati mwingine utakutana utapigwa na jua au wakati mwingine utanyeshewa na mvua. Lakini lengo lako hasa la safari ni kufika mji wa Umurushaka. Na una jambo ambalo ni la muhimu kweli, unataka uende kulifanya kule. Jambo hilo wakati mwingine usipoenda kulifanya inawezekana utakosa kitu fulani, lakini umelazimika utembee kwa mguu ili uende huko. Chukulie mfano labda hakuna sasa hivi, kwa sababu kidogo dunia inakwenda na mabadiliko, hakuna vyombo vya usafiri, unakwenda huko na unatakiwa uende. Lakini angalia yale yaliyoko njiani, si kwamba yatakukatisha na safari yako ulionayo. Ndivyo sawasawa na maisha yetu katika kutarajia, katika kuishi imani ya Kristo. Tunaishi katika imani ya Kristo tukijua kwamba lazima milima na mabonde yawepo. Na ili tuweze kufika katika ukamilifu wa safari ile, ni vile tu ambavyo tutaendelea kukaza mwendo pasipo na kuchoka. Nina hakika mimi na wewe, ile safari ambayo Yesu Kristo tayari alikwisha kutuandalia, kama nilivyoweza kusoma kile ambacho tunakisubiria kama kanisa katika Yohana hiyo 14:1-3, mimi na wewe nafasi ambayo anakwenda kuiandaa ni kwa ajili yako, lakini ni kwa ajili yangu pia. Kila mmoja wetu ni shauku ama ana shauku ya kutokukosa katika nafasi hiyo. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Basi sasa tunajiandaa kwa ajili ya sala ya toba. Tutaimba wimbo nambari 21 fungu la kwanza, na baada ya hapo kusanyiko tutasimama. Nina haja nawe muda wote, hakuna mwingine kama Nakujia. Basi kwa pamoja tutasimama na tutaomba sala ile ambayo Bwana alitufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Mungu mwenye pendo, lakini Mungu mwenye rehema, asante kwa saa hii ambayo ulitupa. Wewe mwenyewe umejitwalia utukufu. Hakika kupitia neno lako tumepata kukusikia. Umetufunza vyema juu ya kutarajia, lakini juu ya kuendelea kukumbuka, lakini juu ya nyakati tulizo nazo kwamba ni majira ambayo ni hatari, lakini kwa kuwa iko safari ya kuendea uzima ule wa milele, basi hatuna budi kuendelea kukaza buti, kwa maana ya kwamba majira hayo yako karibu, majira hayo Baba yamewadia, ambapo kama kanisa tutaenda kurithi kile ambacho Baba tuliahidiwa na Kristo, ya kwamba alipokuja huko alikuja kuiandaa nafasi. Lakini kwa kuwa huko utaratibu basi wa kwenda kuiendea nafasi hiyo, basi Baba ni shauku yetu, nia yetu iko hivyo ya kwamba tuweze kuungana naye tukarithi uzima ule ambao ni wa milele. Lakini Baba, kupitia ibada hii takatifu tumeweza kupokea msamaha wa dhambi, na sasa tupo huru, lakini tunayo kila haki ya kuisogelea meza yako kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu. Hakika Baba, haya yote tunaomba yaendelee kutimika katika maisha yetu mpaka wakati ule na majira yale ambapo Bwana atarudi kulichukua kanisa. Maana katika kusherehekea mkate ni kwa ajili ya kumkumbuka Kristo, lakini tukiandaliwa kufufuliwa siku ile ya mwisho, wale ambao tutakuwa tumelala katika hali ya umauti, tukiwa tunaungana na wale ambao watakuwa hai kumlaki yeye mawinguni. Basi utupe yale yote ambayo unaona yanafaa, lakini yanayokupendeza, na haya yote tunayaomba ni kwa njia ya Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana alitoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndio damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapokula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Kusanyiko tunaweza kuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tunasherehekea meza ya Bwana, tutasherehekea tukiimba wimbo nambari 59, Njoni Karamuni, kwenye vitabu vyetu vya nyimbo.
Njoni karamuni, mmeitwa chakula mezani vimewekwa.
Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako.
Mazelani.
Wa bure sijali, utapewa. Wote awaita, wengi wamepata, na awavuta. Njooni, njooni. Asante, tumefika mwisho wa ibada hii. Kwa pamoja tunaweza tukasimama ili tuweze kushukuru Mungu wetu na Baba yetu, mfalme wa wafalme, Mungu wa utatu, Baba ambaye umefanya kila lenye mwanzo likawe na mwisho. Ni wakati mwingine ambapo tunafika mwisho wa ibada hii ya pili, lakini mwisho pia wa ibada zote ambazo tuliziandaa kwa Jumapili ya leo ndani ya kusanyiko la Kayani. Lakini mwisho wa kwani tuna hakika iko nafasi nyingine ambapo tutapata kwa ajili ya kukusifu, tutakuabudu, lakini tutakutukuza. Maana Baba wewe unapenda kuketi katika hayo. Tazama Baba, saa hii ambapo tunafika mwisho wa ibada, tunakushukuru kwa ajili ya majira haya ambayo ulitupa, na tunajiandaa sasa kwa ajili ya kurejea majumbani, ambako Baba mmoja aliyeko kuomba basi Baba.